Nimfanye Yesu kuwa Bwana wa maisha yangu. Na kuhakikishia tu jambo moja, udhaifu tulionao, mbona uandiki mzee? Una peni au vya kuandika uvioni? Udhaifu tulionao, wepesi tulionao, unyonge tulionao, kwa asilimia nyingi unasababishwa na hatujamfanya Yesu kuwa Bwana wa maisha yetu. Mungu sio ndiye anayeongoza kila kitu kwenye maisha yetu. Yako maeneo au vipande vya maisha yetu bado tunajiongoza wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna uzito tuliotakiwa kuwa nao kwenye imani kwa sababu hatujamfanya Yesu kuwa Bwana wa maisha yetu, au kwa sababu hatujajifanya sisi wenyewe kuwa mali ya Bwana. Kwa sababu katika imani Yesu alishatununua kwa damu yake. Amen. Lakini pamoja na kule kununuliwa, hii sio mali kama kinanda kwamba ukikiweka kitakaa hapo hapo. Hii ni mali yenye utashi pia wa kutembea, yenye utashi wa kuamua nikaombe au nisiende, yenye utashi wa kuamua nile au nifunge. Kwa ni kweli tumenunuliwa, ni kweli kwa kule kununuliwa sisi ni mali, lakini kwa kuwa hii ni mali inaweza kujiamulia yenyewe, bado kama haitajiamulia kujitiisha chini ya mamlaka ya Kristo, ni mali ambayo haitaonekana kwenye ubora wa kule kununuliwa kwake. Bwana asifiwe. Kwa sababu utakubaliana na mimi kwamba hata wewe ukinunua labda kinanda ukataka kazi yake iwe ni kukipigia kanisani, na baada hapo kikaanza kwenda kupigishwa kwenye miti, kwenye migomba, lazima ubora wa ile mali iliyonunuliwa utapungua. Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi kutazama kwetu wengi hatuwezi tukakaza macho kuelekea kule Kristo aliko. Au kiujumla tumeongea mara nyingi kwamba tukisema kukaza macho kuelekea Kristo aliko au kuyatazama makusudi ya Mungu, hatuongei kitu ambacho tunakusudia upate hasara. Amen. Hatuongei kitu ambacho tunakusudia upate hasara. Hapana. Tunaongea vitu ambavyo ni 100% vinakuwa vimekusudia mema maishani mwetu. Amen. Ndio maana mimi kwa mfano mtu kama mzee, mimi huwa sina haja ya kuhoji kauli zake au kitu chochote kile akiniambia. Yaani kitu chochote kile akiniambia hata kama sijaelewa, nitafanya nikiwa najua hiki kitu, hata kama sijaelewa, yani nimefanya bila kuelewa, ila najua na chenyewe ameniambia kwa sababu kuna eneo bora sana nataka nitokee. Amen. Bora sana nataka nitokee. Mimi hivi siku mbili tatu bwana, huko kwenye mitandao nimekuwa miongoni mwa kiumbe wanted sana. Nimekuwa ni miongoni tu mwa kiumbe fulani ambaye watu wanajiuliza mchungaji wa kanisa gani? Yani wewe buriani tu ushakufa, wewe hautakuwa naye tena duniani. Lakini pamoja na hayo mimi niko hapa na amani zote. Leo nilienda hadi Kibo kule. Sina mlinzi wa nini, niko na amani zote. Takataka kuniteka niteke. Yaani niko ukitaka kunitrace nitrace vyovyote vile. Ila mimi najua tu location zangu mimi zitakuwa zinasoma nini. Sio nina upako, sina upako. Simu yangu haishiki line, haishiki mtandao, kwa hiyo huwezi ukaisoma location.
Unaisomaje location? Simu haisomi line. Kwa hiyo na hata leo nilivaa tu kiraia. Nilivaa tu kiraia, sikutaka. Lakini kilichopelekea ni kwamba kuna clip moja niliongea juzi juzi hapa wakati rais ameambia wale Chadema kwamba wanavyotaka kuandamana kupigia kelele watu waliouawa wanaota mikia, kwamba mlikuwa nje tukawasamea makosa, tumerudisha nchini, tumeyasahau yale mengine, lakini kama mnataka kuanza kuota mikia sasa. Sasa mimi nikamwambia hivi, rais, wewe unajua kwenye Biblia hii kuna maandiko humu ndani, wenzako wafalme waligeuzwa ng'ombe wakaenda kula nyasi. Unaweza ukageuka ng'ombe wewe rais ukaota mkia wewe mwenyewe. Sasa ile ikawa, kwa sababu nadhani wanadamu hata Biblia huaga hawaisomi, hawajuagi kuwa hata kuna mfalme kwenye Biblia aliwahi kugeuzwa ng'ombe akala majani ya kondeni na umande ukamwishia kwenye mwili kwa siku nyingi. Hawajuagi wanadamu. Ile iliwashtua sana wanadamu, iliwashtua sana. Kwenye TikTok ya Mtumishi Elija sasa hivi itakuwa na watu kama 700,000 hivi. Jana kuna chawa mmoja akaikata kaiunganisha, akasema angalieni mchungaji huyu anamdhalilisha mama yetu na anaapia kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Alinitumia shangazi, nikaangalia kwanza nikakuta ile TikTok ni kweli ni ya kichawa, lakini katika vitu vingi alivyotuma ya kwangu mimi ndio imetembea, ina watu kama 7,000. Katika vitu vingi alivyotuma nakuta comment 1, 2, 3. Ya kwangu ndio ina comment 300 na nikasema hamna shida. Hivyo hivyo ulivyochambua, mbona wanakutukana wewe mwenyewe? Unafikiri wananitukana mimi? Wengi wanao comment hapa wanakutukana wewe mwenyewe chawa uliyechambua. Wala wanatukana mimi. Mimi umenisaidia tu kupeleka ujumbe niliokuwa nataka wafikie hadi na nyie machawa. Bwana asifiwe. Jana nimeandika kwenye YouTube ya mzee kwamba ukisikia Mbarikiwa ameuawa hata leo tunatakiwa tumuulize Andrew Kantimbo atuambie, kwa sababu yeye wakati Mbarikiwa analalamika kuhusiana na kuuawa kwa mtoto wake, yeye ndo aliyegeuza kesi, na yeye sio Said Hussein Masoro. Kwani alishtaki yeye ni nani? Jambo la pili, yeye ndo aliyepanga mashahidi wa uongo ambao walishindwa hata kutoa ushahidi wa ukweli. Jambo la tatu, yeye ndo ambaye baada ya kuonekana ile kesi Mbarikiwa ameshinda, jamhuri imekata rufaa. Si tunajua sio jamhuri, ni Andrew Kantimbo, kwa sababu yeye ndo aliyefungua kesi. Kwa kama aliyeshindwa ni yeye na aliyekata rufaa ni yeye. Sasa sisi tunachojua, kwanza, moja, hakuwa na ushahidi wowote wa kuthibitisha kwamba alichoongea Mbarikiwa ni cha uongo. Mbili, mtoto wa Mbarikiwa kweli ameuawa, mashahidi wake walikuwa uongo. Huyo anaitwa Kantimbo anatafuta nini? Hao watu wakakomment pale, kwa kweli macho yake tu yanaonyesha huyu ni muuaji. Sasa leo kuna watu huko YouTube wamekata na wenyewe. Unajua huwa tunapitaga kwenye akaunti za watu wakubwa sasa, kama kina Mwabukusi, tunachukua posti zao tunaziweka kwenye maneno. Mimi nilijua kwanza yale ambayo niliandika, nilijua ningeongea wa kunisikiza wangekuwa wachache. Kwa ndio maana niliandika na zilikuweko hoja. Kule chini nikaandika kwamba katika rufaa ya hii kesi, kwa nini naelezea kuwa Andrew Kantimbo ana mpango wa kumuua? Kwa sababu Mbarikiwa akirudi tena gerezani, uwezekano wa kuwa hai yeye ni mdogo. Mmoja, pale alipo anaumwa na mazingira ya gerezani hayasapoti au hayatengenezi yeye kuwa salama. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwa kadri atakavyoendelea kukaa, Lazima ugonjwa utamzidi na atakufa. Katika kule kufa tutasema umemuua ugonjwa, lakini kiukweli kilichomuua sio ugonjwa, ni mtu aliyempeleka kwenye mazingira mabaya yaliyopelekea ugonjwa uongezeke. Lakini jambo la pili, washa zote. Jambo la pili nikamwambia kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yaliendelea gerezani ambayo Mbarikiwa ameandika kwenye kitabu chake cha Mcha Mungu kutoka gerezani. Hayo sijayaandika hapo. Kwa hiyo wametokea watu huko YouTube wale, kuna wale wanaitwa madola wale, sasa huwa wana kawaida ya kuandika title za uchonganishi. Kaandika pale, Mbarikiwa apangiwa kuuawa, amwaga wazi siri zote. Sasa katika kule kuongea, eti ameongea mambo niliyoweka mimi kwenye posti. Amechukua ile posti ameongea. Mimi siogopi kushtakiwa popote kwa sababu kwanza yale aliyoandika pale ni yeye anatafuta viewers, mimi sijaandika hayo. Mimi sijasema kwamba Andrew Kantimbo amepanga kumuua Mbarikiwa. Nimesema Mbarikiwa akiuawa leo tutatakiwa tumuulize Andrew Kantimbo nani aliyepanga huo mpango. Kwa hiyo kusema tumuulize mtu, sijasema kwa ndio yeye kafanya au anataka kufanya, ila dalili zinaonyesha kwa yale anayoyasukasuka anaweza kawa anajua anakitaka nini. Nachoongea ni kwamba haya ni miongoni mwa mambo ambayo ibada inaweza ikawa inatutaka labda tuwe na utu, tuwe na ubinadamu, tuwatetee wanaoonewa, ila kwa kuwa bado hatujaruhusu Mungu atawale maisha yetu 100%, mara nyingi huwa tunaona hatari mle ndani, tunaona kifo. Kwa kweli angalau tu na mimi ningeoa niwe na katoto kamoja niongeze ukoo. Unajiuliza hivi akina Mwaisengela mbona wako wengi sana, yani wengi sana. Mimi kiukweli, yani swala la kusema kuoa huwa sina shida nalo, ila huwa ninajiuliza hivi kweli kabisa watu ambao hawana watoto ni mtihani mkubwa kihivyo. Okay, sijajua mawifi. Lakini okay, mawifi yanahusianaje kwenye maisha ya mtu? Si kila mtu ana maisha yake na ana malengo yake humu duniani. Bwana asifiwe. Je, mimi ni wa Mungu ni kwa kiwango gani? Au mimi ni wa Bwana ni kwa kiwango gani nimeruhusu maisha yangu yatawaliwe na Mungu? Ni kwa kiwango gani nimeruhusu maisha yangu yatawaliwe na Yesu? Au kwa lugha rahisi, ni kwa kiwango gani nimeruhusu maisha yangu yatawaliwe na mausia yatokayo kwenye ibada? Sababu nimekwambia kwamba wepesi tulio nao umetokana na kushindwa kufuata, yani ni kushindwa kutawaliwa na Mungu au kuruhusu Mungu atutawale. Lakini tukisema Mungu anakutawala, anakutawalaje? Kwa lugha rahisi, wewe unageuka ni mtumwa wa kufanya kila ambacho Mungu alitaka. Ni nini hicho? Ni kile kinachoagizwa ibadani. Bwana asifiwe. Kwa lugha rahisi, kutawaliwa na Bwana au kutawaliwa na Mungu ni wewe kugeuka mtumwa wa kufanya kila ambacho Mungu alikutaka ufanye. Ni nini hicho? Ni kile kinachoagizwa ibadani, ni kile kinachojadiliwa ibadani, ni kile kinachonenwa ibadani. Kila kinachonenwa ibadani kinalo lengo la kunifikisha mimi kwenye hatua fulani, kwenye eneo fulani, kwenye level fulani. Bwana asifiwe. Mimi pamoja na kwamba huwa naongea, ila huwa siamini. Kwa nini wanaonisikiliza bado ni wachache? Huwa siamini. Huwa nasema lazima nifike mahali niwe ni mtu ambaye nitakapoongea, hata kama sina upako, ila kile nilichoongea kitasimamisha msafara. Watu wataanza kujadili, kuna mtu katoa tamko. Bwana asifiwe. Mbona nyimbo za wasanii wa duniani zinajadiliwa? Zinajadiliwa.
Unafikiri kwa lugha rahisi kabisa, unafikiri Nay au Roma Mkatoliki alifikaje pale? Bwana asifiwe. Wale si walianza nyakati za Kikwete, unafikiri walifikaje pale? Walifika kwa ile njia ya wakiuona upotovu wowote kwenye jamii wanapaza sauti. Amen. Ndio maana nilikuwa namsikiliza Nay alivyoitwa siu BASATA, akawa anasema kwamba nyimbo za hip hop zilianza kwa watu kuwa wanaongelea mambo ambayo hayako sawa kwenye jamii, lakini baadaye hao wenzetu wakapigia kelele hayo mambo yakawa yako sawa. Yalipokuwa sawa, wakaanza kuimba mpenzi mpenzi, lakini asili yake haikuwa ni hiyo. Bwana asifiwe. Huyo ni Nay alikuwa anaongea kwamba zilianza kwa watu kuongelea mambo ambayo hayako sawa kwenye jamii. Walivyoona wameshayaongelea sana na yamekaa sawa, wakaanza kula bata, wakaanza kuimba mpenzi sasa, kwa sababu sasa hakuna jambo tena ambalo haliko sawa kwenye hiyo jamii. Lakini moja kati ya kitu ambacho hata yeye alikisema, alisema hivi, mimi nawaambia hata wasanii wengine wawe na muda wa kupigia kelele au kuwapazia sauti wananchi. Wananchi hawana sauti, wawe na muda wa kuwapazia sauti wananchi. Tumeona Kenya wasanii wameungana kupaza sauti kwa ajili ya wananchi. Nigeria kulipokuwa kuna uonevu, wametoka wasanii wa Nigeria kutoka Marekani wamerudi kwenye nchi yao ili wapaze sauti ya maonezi yanayoendelea. Bwana asifiwe. Sasa katika kitu ambacho sasa nilikielewa ni kwamba kumbe kufikia eneo ambalo si mtu anajiita si rais wa kitaa anahutubia, ni eneo ambalo ni yeye amejiweka. Kwani kuna mtu aliyemweka kusema Nay tunakuchagua rais wa kitaa? Ni yeye amejiweka. Amejiwekaje? Sijajua, kwa sababu wakati wa Mkapa huenda mimi nilikuwa katoto kadogo sana, lakini kama toka nyakati za Kikwete nilikuwa nasikia nyimbo za kina Roma Mkatoliki. Sikumbuki sana nyimbo zao, ila nakumbuka nilikuwa nasikia nyimbo zao wakiwa wanapinga yale yanayofanya Kikwete. Kwa katika kule kupinga kupinga kupinga, leo hii huyo Nay au huyo Roma wameshakaa kwenye nafasi ambayo watu wamewajua kwamba hawa ni watu ambao hata kama wakati mwingine wataimba mpenzi mpenzi, ila wakiamua kupaza sauti kwa ajili ya wananchi, wanapaza na sauti inasikika. Amen. Kwa maana hiyo mimi na ucha Mungu wangu ambao maandiko ya Isaya 1:17 yananiagiza, Isaya 1:16, wateteeni walioonewa, mhurumieni mjane. Maanake mimi na ucha Mungu wangu, ile sauti natakiwa niitafute, niwe nayo, niwe nayo, sio niwe nayo ili watu waniangalie. Ni sehemu ya ucha Mungu. Katika Danieli, kwenye hilo andiko ambalo mfalme aligeuzwa kuwa ng'ombe, Danieli anamwambia mfalme, kwa sababu yeye mfalme, tusome Danieli. Danieli anamwambia mfalme maneno fulani hapa. Danieli 4, Danieli 4, tuone hapa mstari kama sio 27 hivi. Soma hapo kama fika. Danieli 4:27.
Danieli 4 na ule mstari wa 27 anasema, kwa sababu hiyo, e mfalme,
Anasemaje? Kwa sababu hiyo, e mfalme,
shauri langu lipate kibali kwako,
shauri langu lipate kibali kwako,
ukaache dhambi zako kwa kutenda haki,
ukaache dhambi zako kwa kutenda haki,
ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini.
ukaache maovu yako kwa kuwahurumia. Ukisikia ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, yaani maana yake ametaja ukaache maovu yako, hiyo kwa ni njia, jina ambalo libarikiwe, ni njia ya kuacha maovu. Ni kufanyaje? Kuwahurumia maskini. Yaani hapa kwa asilimia nyingi Inaonyesha Nebukadreza alikuwa ni mtu anayewatesa maskini. Bwana asifiwe. Ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini. Huyu ni Danieli, nabii wa Mungu, miongoni mwa manabii wakubwa, nabii. Leo hii tunao manabii wanaoongea maneno kama haya. Bwana asifiwe. Malizia hapo.
Huenda ukapata kuzidishwa siku zako za kukaa raha.
Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa Mungu, naamini sauti kama hii lazima atafute, awe nayo sauti ya kumwambia mfalme ukaache dhambi zako, na mfalme asipoacha atokee tu kwenye eneo fulani ambalo atajua kwamba hili nililofanya ni chukizo kwa Mungu. Sasa nirudi hapa kwamba mimi ni wa Bwana au mimi ni mali ya Bwana. Sisi ni wa kawaida kwa sababu hatujaamua kuwa mali ya Bwana. Tuna vipande vingi vya maisha yetu ambavyo vinaongozwa na utashi wetu, uelewa wetu, akili zetu, ambazo kwa sehemu kubwa sasa zimejaa dunia. Bwana asifiwe. Kama kuna maeneo tunanena na tunakosea kule kunena, ni kwa sababu tunanena sawa na ufahamu wetu, yani hatuna muda wa kutaka Mungu atawale kila kitu kwenye maisha yetu, bali lolote takalokuja tunaongea hilo hilo. Yesu asifiwe. Yaani lolote ambalo litakuja sasa saa hiyo limekuja kinywani, basi unaongea hilo hilo kwamba mi ili mradi nimeongea, lakini sio kweli. Kuokoka ni kufanyika mtumwa wa mapenzi ya Mungu, ni kufanyika mtumwa wa kutenda Mungu alichokuwa anataka. Bwana asifiwe. Unajua mimi sijawahi kuishi miaka ya nyuma, yaani kwamba ukiniambia miaka ya 90 mimi nilikuwa sijazaliwa, ila tu akili yangu na ufahamu wangu huwa unaamini wokovu utakuwa ulikuwa kwa sura hii. Sijasoma popote, ila tu yani nikijaribu kufikiria wokovu. Bwana asifiwe. Kwa nini leo hii mtu anaweza akasema watu wa zamani walikuwa wanaokoka kweli kweli, wanamaanisha? Yesu asifiwe. Siku moja niwahi kuuliza hivi, hiyo mnayosema kumaanisha ndio kitu gani? Yaani mtu akasema walikuwa wanamaanisha ndio maana yake nini? Unaweza ukanyambulisha hiyo walikuwa wanamaanisha ndio maana yake nini? Kwa lugha rahisi inaweza kaeleweka. Walikuwa wanaruhusu Yesu au Mungu awe Bwana, awe mtawala wao. Unajua ukishakuwa uko chini ya bwana fulani, tufanye wewe ni mtumwa, ni bwana wako ndo anayeamua. Leo utafanya kazi ya kupalilia ndizi, kazi hii imeshaisha, nafanyaje? Kama imeshaisha, utaenda utanywesha ng'ombe maji, ukimaliza utapumzika dakika 2, ukimaliza utaenda kufyeka pale. Wewe huna amri wala huna maamuzi yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini leo hii wengi tunaokoka, nimekwambia kwamba kuwa mali ya Mungu ni kufuata hata haya mashauri tu ya ibada. Hiki kitu kinachohubiriwa kwenye ibada ni kwa kiwango gani na kigeuza kuwa maisha yangu. Bwana asifiwe. Mimi nakuhakikishia mahubiri haya ya ibadani vyovyote unavyoweza ukayaona, unaweza ukaona ni ya kimwili, ni ya kawaida, hawafafanui vitu vya rohoni, vya ndani, vya vilindini. Ni mahubiri yenye uwezo wa kumleta mtu kwenye picha aliyotakiwa kuonekana nayo. Amen. Kwa sababu kwa wakati tunahubiriwa kwamba angalau hata siku moja kwa mwezi uwe na wakati labda wa kushinda kanisani asubuhi hadi jioni, lakini huwa tunaupata huo muda hata siku moja kwa mwezi? Hiyo siku mara nyingi huwa hatuipati. Kwa hiyo mwisho wa yote ni kwamba wengi wetu sio Mungu. Ikumbuke ninapofundisha hili somo, maeneo mengi ninapotaja Mungu au ninapotaja Bwana, na naweka uwakilishi wa mahusia ya ibada, kwamba ibada zinapokutaka uwe mtu wa aina fulani, wewe ni kwa kiwango gani au mimi ni kwa kiwango gani nakaa kwenye lile eneo, napatikana kwenye lile eneo. Mara nyingi utakuta ibada zinataka mimi niende huku, mimi naenda huku. Ibada zinasema hili hapana, mimi nasema hili ndio sawa. Mwisho yote, kwa sababu ya maisha kama hayo, siwezi nikaenda kutokea kuwa ni mtu ambaye nina wokovu unaoeleweka au unaoonekana kwenye jamii kwamba huyu ni wale wanaoifanania Biblia, kwa sababu mahusia ya ibada yanaturudisha kwenye Biblia. Amen. Yanaturudisha kwenye utendaji wa Biblia, kwenye unenaji wa Biblia, kwenye busara ya Biblia, kama kwenye kweli ya Biblia, kwenye namna zote za Biblia, mahusia ya ibada. Lakini kwa sababu mimi sasa siyafuati yale mahusia ya ibada, ndio maana kwa vyote vile lazima nitaonekana ni mtu tu ambaye niko kanisani, ila sio mtu ninaye eleweka moja kwa moja kwamba huyu kuna kitu amekishika, anakiangalia, amekitazama. Bwana asifiwe. Nimefundisha hili somo kwa sababu ya vitu vingi sana ambavyo huwa navitafakari vinavyokuwa vinaendelea kanisani. Mimi sikatai kwamba kweli inaweza ikatokea mtu labda kwa mfano akakosea. Amen. Hivyo vitu vinaweza vikatokea. Lakini kuna aina nyingine ya makosa unawaza sana kwamba sasa kweli, lakini tunafikaje huku? Bwana asifiwe. Tunafikaje huku? Na tunapokuwa tunafika huku hivi akili yetu inakuwa inawaza nini? Yaani kwa mawazo tu ya kawaida inakuwa inawaza nini? Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo najua sisi Kikosi Kazi Bwana na mzee wetu kila kitu alichokiweka amekiweka kwa sababu. Amen. Ndio maana si Kikosi Kazi huruhusiwi kusema mimi naenda kufanyaje? Siku moja nilikuwa namuuliza mtu, kuna maelekezo alikuwa ananipa. Huruhusiwi kusema mimi bwana, mimi na binti yuko Dodoma nataka nikamuoe. Ehe. Kwa hiyo inakuwaje? Mimi naenda tu kujitambulisha kwa wazazi wake leo, lakini mpaka mwakani hivi ndio nitaenda kutoa mahali nitoa. Hiyo Kikosi Kazi hairuhusiwi. Sitotaka mtu kama anaenda kujitambulisha leo, kama ni mwezi ujao aende akatoe mahali, tufungishe ndoa, tumalize, tuendelee na mambo mengine. Sababu za kwa nini tunafanya hivyo. Sababu ya kwanza, tunazuia watu wasio kazini kabla ndoa haijafungwa, kwa sababu wengi, mimi naandika kwenye Facebook post zangu kwamba kama kuna watu kweli huwa wanapendaga watu, kweli wanapenda, nadhani hichi kizazi watakuwa hawapo. Bwana asifiwe. Yaani kuwepo watakuwa hawapo kabisa, au kama watakuwepo Tutakuwa tunawatafuta kwa shida sana. Lakini kwa sehemu kubwa watu sasa hivi wanakuwa wana ramani zao, kila mtu ana ramani yake. Sababu ya kwanza inazuia watu kuzini kabla ya ndoa, lakini sababu ya pili inazuia kijana au binti kuchukua muda mrefu kuwaza tu sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Yaani kuwaza kitu ambacho hakina uhakika moja kwa moja wa kutabiri hatima ya mtu. Kwa sababu ndoa ni kweli, kama kwa neema ya Mungu inaweza ikakusaidia kuiendea hatima yako, lakini yenyewe nayo ni kubeti tu, sio vitu vina uhakika. Ni kubeti. Mungu kwa neema yake unaweza kweli ukafanikiwa, lakini vinginevyo ndio unasikia mzee huko anakuambia mapito ya namna mbalimbali. Kwa hiyo mwisho yote tunaepusha watu kuwaweka kwenye eneo la kuwaza kitu ambacho hakina uzito mkubwa kwenye maisha yao, halafu watumie muda mrefu kukiwaza. Sasa nilikuwa nawaza, kwa mfano huyo kijana ambaye asema alimwambia binti kwamba kwa kweli akujazia mtu fomu usikubali, mimi nitakuoa. Nilikuwa nawaza kwamba huyu blaza ana miaka 18. Kwanza mpango wake ulikuwa, sikumuuliza, lakini maswali tu ya kuchekesha ningetaka kumuuliza ni kwamba kwa sababu baadaye baada ya yeye kufukuzwa pale kanisani, na yule binti naye alifukuzwa, lakini kwa kuwa hawakuzini, kosa lao ni kosa tu ambalo ni la kuonywa na kusimamishwa kufanya mambo yote kanisani, kuwa tu mshirika wa kawaida. Ila likijirudia mara nyingi, sasa unakuwa ni mtu unayestahili kufukuzwa. Sasa swala kuchekesha, nataka nimuulize sasa, kwani wewe blaza, wewe ulikuwa na mpango wa kuoa ukiwa na miaka mingapi? Alafu yani hii miaka yote ambayo ingepita hapa katikati, ungekuwa kichwani mwako unao mjadala tu wa kwamba atakuwa ananisubiri. Na swala kusema mtu akikujazia fomu sikubali, mabinti ni watu wanaofuatwa, so manake watu mbalimbali watakuwa wanajaza fomu zao. Si kitu cha kusema labda ni kijana yeye anachagua muoe nani. Nikawa naona yeye alikuwa anaona kwa akili yake ni kama kuna nafuu anaitafuta, japo mimi sioni hiyo nafuu hata kidogo. Bwana asifiwe. Sioni hiyo nafuu hata kidogo, kwa sababu kwa macho tu ya kawaida kale kabinti kamechangamka changamka sana, na katika ule uchangamfu ule una mambo mengi. Unajua kuchangamka bwana, kukiwa kuna kiasi fulani kimezidi, inabidi uanze kuwa na mashaka. Bwana asifiwe. Ukiona tu kuna uchangamfu fulani umezidi kiwango kinachoshauriwa na Biblia, basi wewe jua hapo, kama unasema kwamba kwenye udongo inabidi ulime mahindi afu nakuta ile pH imezidi, wewe jua hapo mahindi hayawezi akastawi hata siku moja. Bwana asifiwe. Sasa ninajaribu kuongea ni kwamba ibada zinapotuonyesha njia fulani, inakuwa inaonekana ni kama njia fulani ngumu kuipita, inatabiri hasara, lakini ukweli kabisa ile ndio njia yenye hatima bora zaidi kuliko njia nyingine zote. Sasa nikawa najiuliza, ina maana, ndio maana wakati mwingine mimi wanajiuliza, hivi watu unakuwa kwa mfano una simu kubwa, tena wako wengi tu, una simu kubwa, wewe unakaaga mwaka mzima Hujaposti hata picha yako tu Facebook, sio uandike chochote. We ndugu, dunia tunatakiwa sisi ndio tuipange. Tunapovaa tunatakiwa tuipange dunia, tuiambie hivi ndio kuvaa walivyotakiwa wavae watu. Tukiwa tunafanya jambo lolote, ndio maana wakati mwingine sio unaweza wakati tumebuka vumbi, ila tunapiga picha tunashare. Kwa nini tunashare? Tunaonyesha wengine. Mchungaji mwema anatakiwa utoe uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hata kama hana vitu, afanye chochote kilicho ndani ya uwezo wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio tunafanya mema kwa kujionyesha. Dunia tunatakiwa tuipange, kwa sababu hapa tulipo tayari imeshaonekana uchungaji ni kama ni ulaji, ni kama ni kitu fulani cha watu kujitafutia faida zao, ni kama ni matapeli. Kwa hiyo lazima tuiambie sisi bado tunarudi kwenye misingi ya maandiko. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, sio huupata. Yesu asifiwe. Ni jambo unaweza ukaliona dogo, ila ni kubwa, kwa sababu ni vigumu sana kumkuta huyo mchungaji kwenye hii dunia. Katika makanisa 1000 unaweza kulikuta moja. Makanisa yako mengi Tanzania, yako mengi, mengine hayana hata majina, Helicopter of Jesus. Yaani makanisa mengi we, mengi kweli kweli. Bwana asifiwe. Mimi ni wa Bwana, mimi natawaliwa na Mungu. Ni kwa kiwango gani mipango yangu inatawaliwa na Mungu? Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ulishawahi kuiombea mipango ulionayo? Au wewe huna mipango kabisa yoyote? Bwana asifiwe. Ulishawahi kuipima mipango ulionayo kwenye mzani wa Mungu? Naposema kuipima mipango ulionayo kwenye mzani wa Mungu ni kwamba ni kwa kiwango gani huu mpango nilionao utanisogeza karibu na Mungu au karibu na hatima niliyotakiwa kuwa nayo. Mimi nadhani niliwahi shuhudia hapa siku moja kwamba kuna siku moja nilitafutwa na mkongomani mmoja ambaye yuko Marekani. Akanitafuta akaniambia, mimi nataka unifundishe kompyuta. Nikamwambia sawa, hamna shida. Utalipa $50. Sasa $50 kwao ni pesa ndogo, ni kama wewe tukwambia utalipa shilingi 50. Shilingi 50 wewe unaionaje? Pesa ndogo, lakini kwetu huku wakati huo ilikuwa kama laki na hivi. Sasa siku ya kwanza nikamwambia download TeamViewer nini. Baadaye akasemaje? Akasema ila wewe nakuona kama vile unajua mambo ya YouTube. Sasa mimi na YouTube channel yangu tuna bendi, tuna YouTube channel ambayo tunaimba miziki mbalimbali ya bendi. Kwa hiyo wewe tutakuajiri kama manager wa hiyo channel, uwe una edit vitu mle, unavipanga, unaviweka sawa kwenye hiyo channel. My dear, ukifika hilo eneo, wewe jua vile viuno wanavyokatika utaviangalia. Hauwezi ukamanage bila kuviangalia, utaviangalia tu. Na unapoviangalia havitakuacha tu uviangalie. Kuna vitu pia vitakuachia pale. Vitakuachia, na kwa kadri siku zinavyoenda utanasa tu. Utake usitake. Yule jamaa nilimfikiria. Sema sawa, ngoja kwanza. Yaani mfikiria siku hiyo usiku mzima, nawaza, nawaza, nawaza. Kama mnakumbuka kuna siku moja nilikuja nilikuwa naomba hapa. Si kwa wakati ule, si kwa 2021. Nikawa naomba Mungu, kama kuna vitu mimi navitaka lakini vitanipoteza, mimi naomba tu ninyime. Uninyime hata kama nitachukia, sawa tu. Niendeleage kuoza ila wewe ninyime tu.
Baadaye yule jamaa sijui ikawaje, na yeye akanitumia message akasema, ule mpango nimegairi, sitaufanya tena, kwa hiyo tuachane nao, tusiendelee nao. Mimi nikasema da, asante Mungu kwa sababu nilikuwa natafuta njia ya kutoka kwenye huu mpango. Huu mpango ulikuwa unanipeleka kubaya sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Iko mipango mingine ni ya kawaida, huenda sio inayokupeleka kwenye kuangalia wanao katika viuno kama mimi. Mimi ni ya kawaida tu, ila tumewahi kuipima inaathiri kiwango gani maisha yetu ya imani. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa tunapima kazi tunazofanya, mawazo tunayo, mawazo mbalimbali tu. Yo kwanza watu tunawaza vitu vingi. Huwa tunapima wazo hili litanifikisha, kwa sababu mtu mpaka anachukua maamuzi ya kufanya jambo fulani, ujue mara nyingi ameshaitafakari siku nyingi. Nilikuwa namuuliza yule kijana, wewe hapo ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa nafanya kazi ya bustani. Huyo binti alikuwa anafanya, kwanza mlianzaje anzaje mpaka kuambiana upumbavu? Sema unajua sisi tulikuwa tunafanya kazi pamoja, kwa hiyo sasa ule ukaribu wetu ni kama ulileta mashaka, kwa hiyo watu wakaanza kuchunguza nyuma ya pazia kuna nini. Nikamwambia kitu chochote huwa kinakuwa kina chanzo chake. Amen. Na kwa nini huwa tunafika mbali kwenye upotevu? Kwa sababu siku ya kwanza tu kile kitu kinavyoanza, huwa ndani yetu hatuna kitu cha kujiuliza, nitaenda wapi? Nitafika wapi? Na umakini wetu katika kuendelea kile kitu unakuwa ni mdogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Vyovyote vile, lakini Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana sana sana. Mimi naamini kwa kadri tunavyoweza kuruhusu Mungu atawale maisha yetu. Yaani kuruhusu kwamba kwa kweli ibada ziwe ndizo zinazoongoza maisha yetu. Kuna mambo mengi ambayo pengine siwezi nikayatolea mfano hapa, ila ibada isipoongoza maisha yako, kuna mengi sana unaweza kukutana nayo. Huenda kuna wakati kuna mtu anaweza akakuudhi kabisa serious, na akishakuudhi maana yake utakuwa na hasira. Ibada inakuwa inataka ukiwa na hasira sio mwepesi wa kuongea au kujibu. Ndio maana mzee aliwahi kuimba wimbo kwamba moyo wangu kubali kusamehe. Mle ndani kuna maneno alisema kwamba najua moyo umeonewa, lakini ukiwa na maumivu hivi hauwezi ukafanya maamuzi sahihi au hauwezi ukaongea kwa namna ya usahihi. Sasa mara nyingi ibada kwa mfano ikituambia ukiwa na hasira tulia, kubali kuwa mjinga, tafuta kwanza utulivu wa akili na moyo, alafu ndio fanya maamuzi au ongea. Lakini wakati mwingine huenda labda yule aliyekuudhi utakuwa unamuona anaendelea kuonekana mbele yako, lakini bado ibada inakuwa inakuagiza tulia. Yesu asifiwe. Aina kama hiyo ya mausia ya ibada inakuwa inaonekana ni ushamba, lakini tukirudi kwenye ukweli, kipande kikubwa cha maamuzi yanayokuwa yanachukuliwa na mtu wakati ambao akili yake haijatulia Huwa anakuja kuyajutia mbele. Amen. Wapendwa, Mungu atusaidie sana tutawaliwe na ibada, au tutafute sana kutawaliwa na ibada. Nimetoa mfano huyo kijana kwa sababu nimekwambia kwamba mzee anapokuwa anaongea baadhi ya mambo huwa nachukulia kama anatania. Lakini pia yani kuna kitu huwa najiuliza, hivi wanadamu si tupoje? Mimi huwa kuna jambo napataga utata sana, na huwa nasema kama kweli Mungu atakuwa anajibu maombi, maombi haya sijui kama atakuwa anajibu. Bwana asifiwe. Yaani kwamba niliwahi toa mfano hata siku moja nilivyoenda mahali kuwatembelea. Yaani kwamba mimi nina kapaka kangu nimekaficha hapa kwenye kona hapa. Ninako hapa. Nimekahifadhi vizuri kabisa, nakalisha na chakula, kwa sababu tabia mbaya iliyo ndani yangu inalishwa chakula ili iendelee kustawi. Bwana asifiwe. Isipolishwa chakula haiwezi kaendelea kustawi. Kwa maana gani? Kwa mfano, mimi nina tamaa ya zinaa. Kama nikiwa nimejitenga na yale mazingira na nimeichomeka kwa Mungu, ile tabia inakuwa inazidi kukosa chakula ya yenyewe kuendelea kunaurishi, kustawi. Ila kama nina tamaa ya zinaa, ila daima ni mtu ambaye naingia TikTok, naangalia huku, naangalia huku, niko kwenye picha za uchi, niko kwa wanaobinua makalio, nailisha chakula ile tabia iliyomo ndani yangu inaendelea kustawi. Bwana asifiwe. Kwa naitengenezea mazingira ya kuipalilia na kuimwagia maji. Unaelewa? Sasa kwenye mazingira hayo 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 ninajua kuwa nina kitu pale, na kitu pale na ninakilisha kiko hai kabisa, ila mimi najizima data na kuwa niko sasa kwenye ibada, halafu nasema Mungu, iko siku kile kitu utakiondoa, ila mimi mwenyewe ndo nayekiisha. Huwa naamini Mungu ajibu maombi kama hayo. Amen. Maana yangu ni hii kwamba ndio maana nimekwambia hata kama unajua kwamba ndani yangu naweza nikawa nina mipango mibaya, usiendelee kubaki kwenye mipango mibaya. Hakikisha sana dhamiri yako ya moyo wa ndani sana inasema niko hapa ili hii mipango mibaya igeuzwe, au ili nipate kitu bora zaidi, nipate mpango bora zaidi kuliko huu. Amen. Sasa kwa mfano kwenye maeneo mithili ya haya, kwa sehemu kubwa kwenye maeneo mithili ya haya ya kuoa kuolewa, asilimia kubwa ya vijana wana binti kichwani kwamba kwa kweli, ila huyo kijana mimi amenishangaza sana. Yaani kila ninavyotolea mfano, okay, wana watu kichwani ambao kwa kweli angefaa awe yule, angefaa awe yule. Mhubiri mmoja aliwahi kusema kwamba mabinti wengi huwa wanafika hadi miaka 40 hawajaolewa kwa sababu huwa wanakuwa wana vigezo wanaweka, awe msomi, awe smart, awe mrefu, awe mwembamba, uso wake usio wa mduara hivi, awe anampenda sana Mungu, huenda hata yeye mwenyewe Mungu ampendi. Sasa ile video nilikuta wadada wengi sana wamecomment, Mungu ni rehemu. Mungu ni rehemu, na miaka 35. Nikasema hivi wanadamu wakoje bwana? Si hivi wanadamu wakoje? Mbona siwaelewi? Sasa mimi nilichokuwa nawacheka ni kwamba Kiujumla kilichowafikisha pale ni ulimwengu. Sio, mimi sizungumzii kwamba kuolewa ni kitu cha fahari au kuoa, hapana. Ila nazungumzia ibada inakwambiaje? Ibada inakwambia mtu sahihi ni nani? Bwana asifiwe. Yaani we are not here tuko kupromote watu kuolewa au. Nazungumzia kufuata mausia ya ibada. Kwamba ibada inakwambia mtu sahihi ni yupi. Ndio maana mimi daima huwa nasema nikiwa mbele yenu na maeneo mbalimbali huwa nasema kwa mimi kiujumla huenda utajiri sitakuja kumiliki. Yaani kama hivi unakuta kama zile speaker nimechonga pale, kuna kakinanda nilikuwa nako humo ndani, nikamtafuta mteja nikakauza 350,000, zikachinjwa chinjwa ndani ya siku mbili tu zikawa zimeisha. Hivyo vitu kuna mtu alitoa hela ndio tukawa tumevinunua, na vingine alikuwa ameviongezea mtumishi. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, mimi nakuwa na uhakika kabisa hela nyingi kwa nazo sitakuwa nazo, naweza nikawa na utajiri wa mema. Amen. Najaribu kumtazama mtu anayeelezewa na ibada. Najaribu kuwa ni mtu ambaye natafuta sana namna zote za kunyenyekea na kumwambia hapana Mungu, hebu niongoze kwenye kila nilichotakiwa kutenda na kufanya sawa sawa, na sio kwenye kila nilichotaka mimi kufanya kwa namna niliyotaka kufanya. Amen. Maisha yako yanatawaliwa na Mungu. Jaribu kuona vitu mbalimbali. Ni kweli huenda baadhi yetu tunakuwa tuna uwezo wa kuomba, kuambia Mungu naenda kazini, nitangulie, nifunike kwa neema yako. Huenda baadhi yetu, ila mimi siko kwenye hiyo orodha. Mara nyingi ukinikuta hadi naenda Kariakoo naomba, siku hiyo nakuwa wingu limenishukia, naomba damu ifunike. Simaanishi hatutakiwi kuomba. Amen. Tunatakiwa kuomba sana. Ila kama kuna kitu huwa nasema, huwa naomba sana Mungu. Mungu niongoze sana, niongoze, kwa sababu maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni upotevu. Amen. Kuna mambo mimi huwa najaribu kunawaza, nasema hivi hivi sio wanadamu tunajijua kweli sisi? Yesu asifiwe. Hivi sisi tunajijua kweli sisi? Kwa sababu unaweza kukuta hapo ulipo kuna watu hivyo hivyo ulivyo wanakuonea shauku, alafu wewe unajiona kama mimi sina kile, sina kile, kwa hiyo mimi ni kama ni mtu wa kawaida tu, mimi ni wa ovyo. Amen. Ila kuna watu wanaweza wakawa wanavyo hivyo na bado wanakuangalia wewe. Sasa mimi najaribu kusema ni kwamba Mungu atusaidie sana katika kuishi kwetu na katika namna zetu tunazokuwa nazo, tuwe tunahakikisha tunatafuta sana sana Mungu aongoze maisha yetu kwa namna zote.